Pendeza mheshimiwa.
Asante sana ise. Mambo.
Safi sana.
Happy Valentine waandishi wa habari wote.
Happy Valentine to you.
Oh yeah man.
Hongera mama kwa kupendeza.
Asante.
Naona leo umeamua kuongozana na mzee siku ya Valentine.
Yeah.
Una lipi la kumwambia kwa sababu tuko katika mwezi wa mapenzi huu?
Nampenda.
Oh yeah.
Mheshimiwa, neno moja kwa mama watoto huu katika msimu huu wa mapenzi.
Nakupenda sana. Yeah.
Tunaona sasa hivi uko nje ya bunge. Je, labda tutarajie nini kutoka kwako kwa sababu ulikuwa muda mrefu bungeni na ulifanya mengi. Sasa hivi umetoka.
Niwaambie tu nawashukuru sana mashabiki wote, nawashukuru wa Tanzania kwa kuendelea kunisupport, hawajaniacha peke yangu. Hadi nimekuwa Professor Jay, maana yake ni kwamba muda mrefu sana niko kwenye game wako na mimi, lakini kikubwa ni kwamba nashukuru sana. Niko nje ya bunge sasa hizi, lakini najiandaa kwa ajili ya kufanya kazi kubwa sana kwa ajili ya muziki. Najua walinimiss kama mimi nilivyowamiss. Kwa hiyo tuko pamoja sana na niwaambie tu kwamba muda sio mrefu I'm coming back.
Mwanzo tuliona wasanii wa Bongo Flava wanasema kwamba album hazilipi, album hazina mwitikio kihivo. Tunaona dada amekuja na album na kuna kundi la wasanii wengine wanatoa album. Tutarajie nini kwako?
Watu watarajie tu kwamba huu ni mwaka ambao nimepumzika sana. Sikupumzika kiakili kuandika muziki, nimepumzika kwa sababu ya majukumu mengine niliyokuwa nayo. Nilikuwa naendelea kuandika, nilikuwa naendelea kufanya hivyo, lakini nilikuwa nakosa muda kuwepo kufanya kitu. Mwaka huu ni mwaka mwingine, mwaka wa mapinduzi, mwaka wa kufanya ukweli, kufanya muziki urudi kwenye mstari wake. Kama ninavyosema kila siku, muziki unatuhitaji sana sisi kwa shape watu wengine na kufanya vitu vingine. Kwa hiyo watu wajiandae kwamba Professor Jay pia mimi ni muumini kabisa wa kuamini kwamba album ndo certificate ya mwanamuziki yoyote. Kwa hiyo kama hapa nimekuja kwa dada kwa sababu tu ya certificate yake na vitu vingine, kwa sababu ametoa album.
Tumeona dada ametoa album na hivi karibuni wewe mwenyewe ulitoa ngoma na vitu kama hizo. Tayari labda wewe katika album hii umehusika, nataka tufahamu kwenye hilo kwanza.
Kwenye album ya Lady JayDee mimi sipo. Sipo, lakini mimi ni rafiki yangu wa karibu, yeye ni dada mkuu, mimi ni kaka mkuu.
Sawa sawa.
So yeah, I'm in.
Kama kaka mkuu tumeona umeweza
Ukisikia kuna timu ile inakuaga, kuna timu iko ndani alafu kuna timu iko nje.
yeah.
Sasa mimi ndo napiga miguu yote ile, tuko ndani na nje na vitu vingine kama hivyo sio.
Tunataka tufahamu Mwanalizombe kwa hivi sasa inaendeleaje na hali ikoje?
Mwanalizombe iko Mikumi kwa sababu ya kuangalia vipaji vya Mikumi. Nilielezea changamoto zake kuwa na producer wa uhakika. Kama kuna producer huko out there nyie, kuna vyombo vya habari vingi sana hapa. Kama tutapata producer mzuri sana wa kuweza kwenda na mazingira ambayo yapo, tuko tayari pamoja nao. Vyombo vikubwa sana kuliko maproducer tunaowapata, sio? Kwa hiyo muda sio mrefu. Lakini hata baba niliyofanya na Stamina imetokana kwenye studio ya Mwanalizombe kule. Verse yangu mimi nimeingizia Mwanalizombe Mikumi, Stamina aliingizia hapa Tongwe Records kwa Bin Laden, sio? Kwa hiyo studio ina kiwango kama mlivyosikia, lakini tunahitaji maproducer wenye uwezo mkubwa zaidi, sio?
Kuna stori za kugombea urais wewe 2025, hizi kwako zimekaaje?
Profesa, ulikuwa.
Ndoto ni ndoto tu mzee. Unaweza ukaamka ukasema kesho nitakota makopo, kesho kingine. Mimi najiona mbali sana. Watu wanauliza kama nitakuwa mbunge tena nigombee 2025. Ninahakikishia sifikirii ubunge tu peke yake. Kwa sababu hata ubunge hapa niko nao. Watu wa Mikumi sasa hivi wana changamoto zao, wananipigia simu 100% na wanaamini kabisa mimi ni mwakilishi mzuri na ni sauti ya watu wa Mikumi. Ndoto yangu inaniambia kwamba lazima nifikirie mbali zaidi, na niwaambie hata vijana wengine lazima wafikirie mbali sana. Nafikiria kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku zijazo.
Je, ni kipi labda umekiona mpaka ukaamua kuzungumza hiyo kauli yako?
Ni kujiamini tu na kuona kuna mapungufu mawili matatu ya kutengeneza Tanzania. Kuwa mbunge yenyewe ni mwakilishi mkubwa sana, lakini kuwa rais pia ni kitu kikubwa sana, kwa sababu unatakiwa kufikiria vitu vya ndani na nje, na rais ana wasaidizi wake. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi. Rais sio kila kitu kwenye nchi, ana watu wasaidizi, ana washauri, ana watu wengine. Kwa hiyo yeyote anaweza kufanya. Ni washauri hata vijana. Kina Kabila walikuwa rais wa Kongo akiwa mdogo kama ambavyo vijana wengi hawajui, miaka 40, miaka 41, 42. Kwa hiyo yeyote anaweza akawa kama unafikisha miaka 40 na vitu vingine kama hivyo.
Tunaona.